Februari 12 mwaka 2015. Kipindi hewani ni Tuongee Magazeti, naitwa Immaculate Kiuria. Nafungua kipindi hiki na gazeti Mwananchi katika ukurasa wa kwanza. Habari kubwa ni mzungu akamatwa na fuvu la binadamu da. Habari kwa undani ni ukurasa wa 4. Matukio ya wasafiri kukamatwa uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere wakiwa na nyara za serikali na dawa za kulevya yanazidi kuchukua sura mpya baada ya raia mmoja wa Ubelgiji kukamatwa akiwa na fuvu la binadamu. Raia huyo Baljan alikamatwa Jumatatu saa 2:30 usiku wakati katika taratibu za kuingia uwanjani hapo tayari kwa safari ya kuelekea Ubelgiji kupitia Uswizi. Habari nyingine katika ukurasa wa kwanza ni ripoti ya mabilioni ya Uswizi yakamilika. Habari hii pia kwa undani ni ukurasa wa 4. Kamati iliyoundwa na ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali AG kuchunguza mabilioni ya fedha yaliyofichwa na baadhi ya Watanzania katika benki mbalimbali nchini Uswizi imekamilika uchunguzi na inasubiri kukabidhi ripoti ya kazi hiyo kwa spika wa bunge. Haya yalisemwa jana na mwanasheria mkuu wa serikali George Masaju alipokuwa akizungumza na wahariri wa vyombo mbalimbali vya habari Tanzania, Dar es Salaam jana. Na katika ukurasa wa pili kwa gazeti limeandika Dr. Hosea akili TAKUKURU kunuka rushwa. Habari inatoka Kigoma inasema TAKUKURU imekiri kuwepo kwa baadhi ya watumishi wake wanaojihusisha na rushwa, ikiwa ni siku chache baada ya utafiti wa REPOA kuonyesha kuwa taasisi hiyo ya umma ni miongoni mwa vyombo vya dola vinavyoongoza kwa vitendo hivyo. JK amfagilia meya ni habari nyingine katika ukurasa wa 3 kwenye gazeti Mwananchi inasema Rais Jakaya Kikwete jana alitoa moja ya kauli za nadra wakati alipompongeza meya wa manispaa ya Moshi Jafar Michael kwa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM katika kuwaletea wananchi maendeleo. Michael Meya kutoka Chadema anaongoza baraza la madiwani la Moshi ambalo theluthi mbili ya wajumbe wake ni madiwani kutoka chama hicho kikuu cha upinzani upande wa bara. Na nikitimisha gazeti Mwananchi na kamata gazeti Mtanzania Fikra Kinefu katika ukurasa wa kwanza. Habari kubwa ni Ukawa neki hapatoshi leo. Dr. Silamba tia kumkabili Jaji Damian Lubuva. CCM yahofia mchakato, yaitaka tume ijibu hoja. Ni Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC pamoja na vyama vya siasa leo wanatarajia kukutana katika kikao cha pamoja ambacho kinaweza kuibua hoja kali kutoka miongoni mwa wadau. Mbasha asema Flora anajua ukweli kuhusu mtoto ni habari nyingine katika ukurasa wa kwanza, lakini kwa undani zaidi utaipata ukurasa wa 4. Hatimaye mwimbaji wa nyimbo za Injili nchini Emmanuel Mbasha ameibuka na kuweka wazi swala la mgogoro wa mtoto na mkewe Flora Mbasha. Hatua hii imekuja miezi 7 tangu wawili hao walipoingia katika mgogoro wa ndoa yao, hali iliyosababisha Mbasha kufikishwa mahakamani kwa kosa la ubakaji. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam jana baada ya kuahirishwa kwa kesi ya ubakaji inayomkabili katika mahakama ya Ilala, Mbasha alisema hayupo tayari kuzungumzia kuzaliwa kwa mtoto huyo, ila anayeweza kueleza ukweli kuhusu baba wa mtoto ni Flora mwenyewe. Na ukurasa wa pili kwa gazeti limeandika CCM watakiwa kuacha siasa za vitisho. Ni mjumbe wa halmashauri kuu ya NEC ya Chama cha Mapinduzi CCM Hamisi Mgeja amewataka baadhi ya viongozi wa chama hicho kuheshimu haki za wanachama na kuacha siasa za kibabe na kibaguzi kwa kuchunga kauli zao. TAKUKURU yaendelea kubadili kesi za escrow ni habari nyingine, lakini katiba inayopendekezwa yaanza kusambazwa ni miongoni mwa habari zilizopewa uzito wa juu katika kurasa za ndani kwenye gazeti Mtanzania. Kwa upande wa gazeti Majira, habari kubwa ni joto la urais la itesa CCM. Mgeja asema kauli za viongozi zitakigharimu chama kusambaratika. Akerwa siasa za kutishana, asisitiza hakuna mwenye hati miliki, asema haki jasho la kila mwanachama halitachezewa barabarani. Mwingine escrow abadilishwa shtaka ni habari nyingine, lakini pia laandika serikali yaanza milioni 2 kusambazwa nchi nzima. Na ukurasa wa pili kwenye gazeti hili ni habari za kimataifa, ambapo kuna habari inasema wahamiaji 200 wafa bahari ya Mediterranean. Ni zaidi ya wahamiaji 200 wamekufa baada ya boti walizokuwa wakisafiria kuzama katika bahari ya Mediterranean. Shirika la kuhudumia wakimbizi la Umoja wa Mataifa UNHCR limesema kuwa watu 8 wameokolewa baada ya kukaa majini kwa siku 4. Mazungumzo ya amani ya Ukraine yaanza ni habari nyingine, anasema viongozi wa Ukraine, Urusi, Ufaransa na Ujerumani Wanatarajiwa hii leo kuwa na mazungumzo ya amani yanayonuiwa kusitisha mapigano yaliyodumu kwa miezi 10 mashariki mwa Ukraine. Mapigano haya yamesababisha vifo vya zaidi ya watu 5400 tangu yalipoanza mashariki mwa nchi hiyo. Habari nyingine ni Marekani, Uingereza, Ufaransa zafunga balozi zao Yemen. Ni serikali ya Ufaransa imeungana na serikali ya Marekani na Uingereza kufunga balozi zake nchini Yemen kutokana na kudorora kwa usalama nchini humo. Taarifa kutoka Uingereza na Marekani zilisema kuwa wanaondoa operesheni zao zote za kibalozi kutoka nchini Yemen na kuwataka raia wake kuondoka mara moja. Na kwa sasa nakamata gazeti Raia Tanzania, habari kubwa ni mbio za urais, Katibu Nyerere afukua makaburi, acharuka jina la Mwalimu kutumiwa kambi ya Lowassa. Habari kwa undani ni ukurasa wa 4. Katibu Mieka wa Baba wa Taifa Mwalimu Julius Nyerere Mzee Samuel Kasori ameibuka na kufukua ukweli uliofichika baada ya baadhi ya wanasiasa ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM kulihusisha jina la Mwalimu Nyerere na mbio zao za urais. Vikosi vya ulinzi vyama vya siasa hatari, asema AG. Ni habari nyingine anasema mwanasheria mkuu wa serikali AG George Masaju amesema uanzishaji na uimarishaji wa vikosi vya ulinzi na vya vyama vya siasa nchini ni hatari kwa mustakabali wa kiusalama nchini. Na kwa sasa nakamata gazeti Jambo Leo sauti ya Jamii, habari kubwa ni serikali yasema mahakama ya kadhi haina madhara. Habari nyingine ni serikali yaanza kusambaza nakala milioni 2 nchini. Lakini pia kuna kidokezo kinasema wanafunzi dawa andamana wapinga ukuta kubomolewa. Na kwa upande wa gazeti Rai Nguvu ya Hoja, habari iliyopewa uzito juu inasema joto la urais sasa laitisha CCM. Lakini pia laandika Nchimbi asema urais haujaribiwi. Ni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Emmanuel Nchimbi ambaye kwa muda mrefu amekuwa kimya ameibuka na kusema kuwa nafasi ya urais sio kufanyiwa majaribio. Na kurasa za ndani kwenye gazeti hili kuhusiana na habari ya joto la urais sasa laitisha CCM, ni uchaguzi wa nani atakuwa mgombea urais ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM unatabiriwa kuwa kala moto ndani ya chama hicho kutokana na mnyukano mkali wa maneno na kuchafuana ulioanza kujitokeza baina ya makada wake wanaoitaka nafasi hiyo. Na kwa upande wa gazeti Zanzibar Leo katika ukurasa wa kwanza, habari kubwa ni lishe, changamoto iliyopuuzwa Tanzania. Ni Rais Jakaya Mrisho Kikwete ameitaka jamii kuongeza nguvu katika suala la lishe kwa kina mama na watoto, kwani suala hilo limeonekana kutupiwa kipaumbele licha tatizo hilo kuwa kubwa hapa nchini. Maalim Seif akaribisha wawekezaji wa Qatar ni habari nyingine, lakini pia laandika Dr. Shein avutiwa mipango ya kilimo. Na mtazamaji wa Star TV, nahitimisha na gazeti Zanzibar Leo katika